Wakati ukitafakari hayo, jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia wanafunzi 84 wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDOM kwa makosa mbalimbali ikiwemo kufanya maandamano bila kibali cha polisi. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma David Misime amesema wanafunzi hao walikuwa wakiandamana kwenda katika ofisi ya waziri mkuu kuwasilisha madai yao ya kutolipwa fedha zao za posho.
Mkoa wa Dodoma tunawashikilia wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM wapatao 84 kwa makosa ya kuchochea uvunjifu wa amani chuoni na kufanya maandamano yasiyo na kibali leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2015 majira ya saa 11:30 alfajiri. Chanzo cha kukamatwa wanafunzi huo ni kwamba tarehe 13 wanafunzi wa programu maalum ya ualimu walifanya kikao wakidai kuongezewa posho na kwamba posho ambayo wanastahili kupewa hawajapata mpaka sasa hivi. Lakini uongozi wa chuo waliwajibu kwamba swala la kuongeza posho au kutokuongeza posho hilo linashughulikiwa au liko chini ya mamlaka ya bodi ya mikopo.
Kamanda Misime ameiambia TBC kuwa wanafunzi hao wamekamatwa kufuatia kikao cha pamoja na uongozi wa chuo hicho kuhusu madai ya posho zao na nyongeza ya posho wanayolipwa kwa ajili ya chakula.
Huo na kweli saa 11 alfajiri wakaanza pilikapilika za kushuka kuja mjini kwa makundi wakiandamana, ndipo polisi tulipowazuia eneo la Dodoma Makulu na kufanikiwa kukamata idadi ya wanafunzi hao 84 ambao tayari tumeshawahoji, tumeshakusanya ushahidi, tumepeleka jalada letu majalada kwa wakili wa serikali na tayari mashtaka yameshaandaliwa na wamefikishwa mahakamani ili kusomewa mashtaka yao.
Dai kwamba kuna mtu aliyeuawa katika vurugu hizo, Kamanda Misime amekanusha taarifa hizo kuwa mtu mmoja amekufa wakati wa vurugu za kuzima maandamano hayo.